Naam. Moja kwa moja basi kwenye Vijimambo tupate kujua ni yepi ambayo yamejiri asubuhi ya leo. Na kuna tabia moja ambayo ni chwara sana ambayo ningependa tuweze kuangazia, ambayo ni tabia mbovu. Yaani watu ambao kwa wakati mmoja of course ulikuwa mtoto, maana hukuzaliwa ukiwa mtu mzima, kwa wakati mmoja ulikuwa mtoto. Ukalelewa na wazazi wako vizuri, wakakutunza, wakakuosha, wakakuvalisha, ukienda choo wakakupanguza, wamekulea, wamekusomesha, umekuwa mtu mzima sasa, umepata kazi yako na mihela zako, alafu pasipokuwa na aibu, pasipokuwa hata na kufunga jicho, ndio huyo umeanza kudharau wazazi wako. Jambo la kwanza unasikia mwingine anasema ni wachafu. Mwingine anasema hajui kuongea Kiingereza, kwa hivyo siwezi wapeleka kwa mkutano wangu wa maana. Anaongea yote ambayo anaweza kuongea. Kama ni wachafu basi ni wewe ndio umechangia, kwa sababu yafaa angalau wakiwa wachafu na wewe una mihela, siwasaidie? Kwani huwezi wapatia, huwezi wanunulia kitu ambacho unaona ni safi? Kwani ukiwanunulia kitu kipya wanatupa? Naam. Na kwa upande mwingine nataka ukumbuke hivyo, unapowatendea hivyo, kumbuka hata nawe pia utazeeka. Tunapowatendea hivyo, tukumbuke hata nasi pia tutazeeka. Siku moja kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Alafu la kushangaza zaidi na kile ambacho kinaniumiza zaidi pale, unapata huyo huyo mtu ambaye alikataa kusaidia mzazi wake, unampata kazi na mihela, amekataa kusaidia mzazi wako, akiishi maisha ya kichochole kule. Wewe hapa unaishi maisha ya kuponda raha. Yaani ako kula na ng'ang'ana, kupata tu hata sukuma ya kula ni ngumu, wewe huku kuponda raha ukikula nyama choma na kadhalika, na mzazi anaumia. Si jambo jema. Unaenda unakunywa tu pombe na kadhalika. Si jambo jema. Ukienda kwa klabu unasema leta kama tulivyo. Na saa hizo mzazi wako anaumia pale nyumbani. Si tabia njema, hata mbele za Mungu haileti shangwe. Naam, unafanya hivyo alafu umsaidie mzazi wako, alafu bahati mbaya anapokuwa mgonjwa au tuharibie zaidi anapoaga dunia, wewe ndio huyo wa kwanza kutokea huko, unasema nataka kununua sanduku la kumweka pale jeneza, tutengeneze vizuri sanduku liwe la shilingi 150,000. Yaani hizo pesa 150,000 za kumnunulia pahali ambapo jeneza la kumweka ndani, sanduku la kumweka ndani, acha niseme hivyo ndio tuelewane haraka. Unanunua hiyo mavazi, unaenda kununua suti ya 100,000, eti babangu lazima apewe a befitting send off. Unataka kumpatia, kumzika kwa kiheshima, kwa taadhima aina yake. Unatengeneza sherehe, watu waje wale, wajue kwamba mtu mkubwa ameaga dunia ambaye ana watoto maprofesa na kadhalika. Ni ili hali alipokuwa hai hukumsaidia. Tabia gani hii? Mbona tuvali watu wakishaga dunia na wakiwa hai hatuwashughulikii? Mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba unafika mahala ambapo msaidii mzazi, alafu ukishafika miaka fulani ndio huyo unaona huyu anasonga songa, ndio unamsongea songea, unataka kubariki. Na saa hizo wakati ulikuwa na uwezo, hakuwa analala, alikuwa analala njaa, huku msaidia, akigonjeka unasonga songa karibu jioni mgonjwa, unataka kutamkia baraka. Ai. Anyway, mzazi ni mzazi, lakini ni tabia chwara kwa wewe ambaye una hiyo tabia ambapo basi unakosa kuwasaidia wazazi wako na watelekezo na waacha, alafu mwishowe akiaga dunia unatumia pesa kama zote kumfanyia mazishi ya kifahari. Yeye ameshaaga dunia, hata hiyo mazishi haioni. Sasa hata ukifanya kifahari, usifanye kifahari, hayupo. Kwa hivyo ni guilt tu inakuuma, unaamua kufanya hivyo. Lakini je, ukifanya hivyo utamrudisha hai? Huwezi. Kwa hivyo please, popote pale ulipo, ni tabia chwara kuwatelekeza wazazi wako. Tabia chwara, hata kama si baba mzazi real ama mama mzazi real, lakini guardian wako, yule ambaye amekulea, it is very wrong kuacha wahangaike na ile hali upo. Alafu akishaaga dunia ndio unajitokeza huko. Tabia mbaya. Tabia mbaya. Ni muhimu kuwatenda wema. Panda mbegu njema, watunze vizuri wazazi wako, walinde, nawe kesho utalindwa pia na wengine. Na vile vile pia tunapowatunza hivyo, tutambua kwamba maisha yetu yanaongezeka, tunaishi kirefu, na si maisha ya taabu, bali maisha ya raha, maisha ya afya njema, maisha ya kujienjoy. Haya, tafakari zaidi kwenye sehemu ya Vijimambo. Make sure umesubscribe pale kwenye Vijimambo tunapozidi pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Make sure umesubscribe hapa chini, chini ya neno hii, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click on notification bell ambayo iko hapa kando, alafu hapa chini kuna write a comment. Weka comment yako pale, nijuze ushapatana kisa kama hiki au la, nijuze tu, nipe uhondo pale. Na kando na hayo, copy the link hapa juu and share, alafu click thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo na click kwa thumbs up inamaanisha like, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema unapozidi pale kwa pamoja asubuhi ya leo. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, Weka comment yako, copy the link and share and love thumbs up. Naam, Mungu kutende wema. Bila shaka basi tuzidi kwa pamoja mpendwa msikilizaji, ikiwa ni siku ya Ijumaa, mambo moto zaidi hapa, au sio? Naam, maoni yako yepi kwenye kipindi chetu hii leo tunaposemezana pale baada ya Vijimambo, maoni yako yepi? Je, masomo muhimu sio muhimu? Bila sema hello.
Hello.
Yes.
Bwana asifiwe Viki.
Amen.
Unaongea na Eliza.
Eliza, karibu.
Asante. Nilikwambia jana uvae sports ukanilenga.
No, ni za Friday. Sports za Friday.
Eh?
Sports huwa anavaa Friday.
Wewe unavaa Friday?
Hapana.
Eh.
Nasema Kasvin anazivaa Friday.
Oh, Friday. Viki, wewe watu unanifurahishanga.
Karibu dadangu.
Uliniambia tu uko sawa na high heel.
Nilibidi tu nijipange. Nilipokaa nazo sana nikagundua siku ambazo zimetokea ni kuumia naumia.
Eh. So wacha niseme hivi.
Yes.
Nini kani lazima waende tu, unajua kuna watu wengine wamepata tu kazi nini kwa njia yenye hata si ya kawaida, na kuna wenye wamesomea degree na hawana kazi. So kama inabidi tu waende.
Okay.
Yeah.
Haya. Ndio huyo basi asema inabidi tu kulingana na yeye kama naunga mkono. Wasemaje nawe? Waunga mkono wapinga swala hilo mpendwa msikilizaji. 0722 174 200. Naam. Biblia inasema hilo. Yeah, amen.
Sister, ni vizuri tu watu waende wasome. Wanapotuongoza watuongoze na example, si kusema tu.
Yes.
Unajua, wacha tu nipeane mfano wa Bungoma. Tuliambiwa ya kwamba wheelbarrow ilikuwa inanunuliwa shilingi 100,000 na wheelbarrow hata haifiki 10,000. Mtungi wa maji wakati corona ilianza tuliambiwa inauzwa 1,000 na mtungi haifiki hata 100. Wacha waende wasome.
Okay.
Wawe na degree wote, kwa sababu akitoka MCA anataka kuwa mbunge, akitoka kuwa mbunge anataka kuwa senator, anataka kuwa governor, anataka kuwa president. Wacha wasome.
Haya.
Barikiwa.
Baraka pia asante sana, sema tuwache wasome, maana akianza pamoja, akianza MCA anataka kupanda polepole, kwa hivyo wabakie qualifications zibaki same. Ama unafikiriaje? Ama kuwe na ile balance, waseme tuwe na hawa wakuwe na hizi qualifications, hawa hizi qualifications, ama zikuwe tofauti tofauti. Wao unajua wasemaje? Maoni yako. Haya, bila sema lo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mchungaji.
Huyu ni Pastor Joshua.
Naam.
Sasa Victor, mimi kusema literally, ukiangalia mtu mwenye amesoma na mtu hajasoma, hao watu wana utofauti. Ni kwa sababu masomo yanamfanya mtu ideology anapozipanga zinakuwa zinaenda sawasawa. Na wakati tunaambiwa ya kwamba ma MCAs wetu wasome, unaweza pata MCA mahali upate hata hawezi aweze kuandika kile kitabu ambacho kinakuanga cha visitors book, hawezi kuandika kitu chochote na Kiingereza.
Yes.
Kwa hivyo itakuwa ni vizuri ma MCAs wetu wakiwa watu ambao wamesoma, watu ambao wana degree, wakienda pale kwa maana sheria za county zikiongelelewa, mtu anajua ni nini inaongelelewa, sababu kuna wengine ambao walichaguliwa na hawajapeleka maendeleo kwao kwa sababu kuna kitu ambacho wamekosa cha muhimu sana. Kwa hivyo mimi naunga mkono kila MCA awe na degree, na hata ikiwezekana wawe na masters ama wawe ni wale our learned friend.
Ehe.
Barikiwa sana. Huyu ni Pastor Joshua.
Haya. Pastor Joshua anasema hata wasonge zaidi na zaidi. Ndio kuingia wangu MC na kuambia ukiona vile nimezikwenda kwa barabara ya Thika, wapita njia hawapumui. Mimi ndio kusema 1GB, kujisifia nayo ati ndio kusema. Haya, Viki, hi Youth Conference ya Mariba. Ongea kuhusu Youth Conference ya Mariba, Mariba atajibu. Good morning Victor Tasia, tunakupata loud and clear. Alphonse Mbidio pale, maoni yako wasemaje Victor? Huo wimbo wa Seven umeimba iki Ikielekea saa 2 unaitwaje na nani aliimba please? Yenye nilicheza before saa 2 ilikuwa imeimbwa na nani? Najaribu kukumbuka nani mwimbaji wa wimbo huo ambao basi niliweza kupa. Oh, anaitwa, kuna jina fulani ambalo ni ngumu, ni kwa French, anaitwa Avec, alafu sijui ni Chandelier ama ni French, it's a French name. Wimbo unaitwa Anaweza. Kwa hivyo ukitafuta tu Anaweza unapata pale moja kwa moja napozidi kwa pamoja. Vile vile pia kunani huyu asema pale kwamba our valued, okay. Naam. Kuna mwingine hapa anasema vipi? Anasema good morning Victor, it's good to encourage leaders to have a degree but it should not be a must requirement. Alphonse Mbindio akiwa Tasi anasema isiwe must. Chachukua moja hapa. Bila sema hello.
Nataka degree ama ni maendeleo pekee?
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri, umepatikana. Degree ama ni maendeleo?
Unaongea na Onesmus Java Mlolongo Phase 3.
Onesmus, kwani ulikuwa unajiongelesha?
Hapa niko na mtu, niko na rafiki yangu mahali.
Oh, okay, sawa.
Sasa piki mimi nasema hivi.
Naam.
Mimi sidhani kama degree ni leo ama yani maendeleo na degree ni vitu tofauti. Kitu ya kwanza, wengine wetu tuko na diploma na maybe wamefungia watu wengi wanataka kusimama na ni watu wazuri wenye wanaweza fanya maendeleo. Hao watu wako na degree siku hizi wanasumbua sana piki, wacha niseme kweli. Na leo hii ukisimamisha mtu wa degree na mtu wa diploma, unapata mtu wa diploma ako sawa hata kuliko mtu wa degree. So mimi changu nasema hivi, maendeleo na degree ni vitu viko tofauti sana, na hii ni call.
Ehe.
Unapokuwa kiongozi, hiyo ni Mungu amekuchagua.
Yes.
So long as umekuwa na diploma, so long as uko na certificate, but degree itafungia watu wengi. Na wazee wanasumbua wakienda pale juu, na ndio maana unaona wakiwa wenye wamesoma sana, unaona pesa hata magavana wanakula na wanaficha. Lakini mtu mwenye ako na maybe diploma ni mtu mwenye anaweza fanyia watu maendeleo. Mimi ninapinga hiyo. Barikiwa.
Okay, Baraka pia anasema yeye anaipinga kwa kabisa, cha ukweli hataki. Naam, nashukuru sana. Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kuweka comment yako hapa chini, copy the link hapa juu and share, then nipe thumbs up. Thumbs up means like. Dole hivi, kiklik tu kwa hiyo dole inamaanisha like. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, love like, na Mungu akutende wema. Shalom.